Ni rasmi Simba atakutana na RS Berkane ya nchini Morocco kwenye fainali ya CAF Confederation Cup ambayo kila mmoja ameiona mchakato wake na mwendelezo wake kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia. Zimebakia timu mbili tu ambazo zinakwenda kuchuana ili kuona nani anakwenda kuibuka mshindi wa kombe hili. Kwa hiyo Simba amejikatia tiketi baada ya kuwaburuza Stellenbosch ya Afrika Kusini kwa aggregate ya bao 1-0, bao ambalo lilifungwa hapa Tanzania na likaweza kudumu kwa dakika zote 180 nafikiri, na ukitoa zile za nyongeza. Kwa hiyo alijishinda hapa, lakini baadaye akaenda kushikilia bomba kule Afrika ya Kusini na matokeo akatoka bila bila. Kwa hiyo akapita kwa faida ya goli moja ambalo amelifunga hapo kwa Mkapa, bao la Jean Charles Ahoua. So ni mwendelezo mzuri na ni kitu ambacho pengine watu wengi walikitarajia kwa sababu Simba ilipewa nafasi kubwa tokea mashindano hayajaanza. Ni moja kati ya klabu kubwa ambazo zilipewa kipaumbele ya kubeba kombe hili ambalo ni la heshima kwenye bara letu hili la Afrika. So RS Berkane naye amejikatia tiketi baada ya kumtwanga CS Constantine kwa mabao 4-1 ambayo yani just imagine huyu RS Berkane hajapiga shot on target hata moja wala hajapiga shuti hata moja. Yani ina maana alikwenda kuzuia tu kule nyumbani kwa CS Constantine ili kuweza kulinda mabao yake 4. Kwa hiyo akaruhusu tu bao moja na hilo halikutosha basi kuwapeleka CS Constantine kwenye hatua ya fainali. Kwa hiyo ni kimbunde kati ya Simba pamoja na RS Berkane ya nchini Morocco kwenye fainali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo ni fainali nzuri ambayo kila mmoja inategemewa kuwa ngumu kwa sababu RS Berkane ni ngumu na Simba pia ni ngumu. Kwa hiyo kila mtu atakuja na mbinu zake ambazo anaziamini yeye zitamsaidia, na bahati pia ita determine nani atachukua ubingwa huu. Unaipa asilimia ngapi Simba kuweza kubeba kombe hili? Ni NTV.